Masagara, Masagara, unaenda wapi bwana hii kitu yote?
Bwana, I'm going to put my house in order. Mambo yangu napanga sahihi. Ati nasikia niko na Everton.
Si ndio?
Na venye niko na kutu ya mabao.
Ala.
Na venye nataka kupiga mabao jamani, unataka kuniambia ati niko na Everton. Hiyo itauliwa. Hiyo timu itamalizwa mapema.
Ala.
Asubuhi na nasikia tu wako wapi?
Wako Hill Dickinson.
Iliga what?
Dickinson.
Dickinson wapi huko? Si wakuja watuambie wanataka watu wapige wapi? Juu sisi sasa hii ni mbaya. Unajua Cunha amekaa siku ngapi bila kufunga bao?
Si ni 15.
Na Mbeumo?
Si ndio hiyo bado?
Benjamin Sesko akiingia?
Ile tu bado.
Bruno Fernandes?
Wote.
Ama Diallo? Hao si watamalizwa?
Yote yote.
Si hatuongei sana. Tupatane hiyo siku juu ni mbaya. Hao watu tutapiga kama wizi wa vibeti pale OTC.
Ala. Uko sure?
Unaona venye wizi wa vibeti wanapigangwa? Wakipatwa mpaka watoke damu ni mbaya.
Usema tu Arsenal inapiga.
Sahi? Sahi? Ni mbaya.
Match day, the great Manchester United plays football today and the whole world is happy. Yaani zile timu zingine zote ndogo ndogo zishamaliza kucheza. Sasa muongoje muandaliwe mechi dhidi ya Everton against Manchester United. Hawa kwanza tuko na grudge na wao. Walitupiga pale kwetu nyumbani 1-0 wakiwa na kadi wakiwa 10. Sasa mi nataka hivi, sisi tucheze tukiwa 9 na wao 12. Hawa tunapiga 4. Hawa tunamaliza leo. Michael Carrick apigwi, apigwe na nani? Kupigwa labda kiss. Mwah.
Hata Premier League wanatupima. Hata Premier League yaani wanatokea game yetu Monday. Game yetu Monday since when tumeanza ama wamesahau wanafikiria tunacheza Champions League. Cameraman, tunacheza Champions League?
Hapana.
Ati si Champions League. Na tunacheza Monday. Inakuwa wamesahau wameanza kutoka kwa weekly. Inakuwa wamemiss Manchester United kucheza Champions League sana.
Wanasahau.
Hadi wameanza kutoka kwa wiki. Lakini sisi nani tukatae? Mtu umeitiwa mechi, ukitiwa mechi utakataa.
Hai, huwezi kataa.
Ukiitishwa mechi utakataa. Sasa tumekaa sana.
Ukatai.
Tumekaa sana bila kupiga mechi, bila kupiga bonge la mechi safi.
Ona kutu.
Sasa tunaenda huko kwa kina Everton. Huko juu ni Hill Dickinson, huko ni uwanja. Huko ni kitanda. Huko tunaenda kupiga mechi mwenyenye. Mechi mwenyenye. Juu tunaenda kumweka huko vizuri. Tunamlalisha vizuri. Shot after shot. Shot after shot. Na shot ni power goal. Ni power shot inaingia hadi na bao. Inachafua nyavu. Inatoa twins. Bao ni mbili kwenda juu. Sasa hata mtu akifunga bao moja hapana, si kuna Matheus Cunha.
Hapana bwana.
Matheus Cunha si yako.
Yako.
Bruno Fernandes ama Diallo, Benjamin Sesko, Anko Casemiro, Harry Maguire, Lord Harry Maguire, Senne Lammens nini sasa?
Yako. Ako. Ako. Wote wako bwana. Nako. Ako.
Mnatuambia Everton nini? Huko tunaenda kuwapigia mechi mwenyenye. Juu huko tunaenda tu ni shot after shot. Shida juu sisi kama Manchester United. Shida ni hatujui. Ni kuattack na kuua.
Kuua.
Ni kuattack na nini sasa?
Kuua.
Huko mechi.
Watu wangu wa Manchester, nani kama Carrick? Nani kama Michael Carrick? Carrick amesema vizuri, I will fight for this club. I will give everything for this club. Bwana huyu apewe kazi bwana. Huyu apewe job, permanent job. Mambo ya caretaker sasa tuachane nayo. Sasa anapiga kila mtu. Amepiga Arsenal, amepiga Man City, amepiga si nani? Kila mtu anapiga jamani kwa Premier League. Na serikali imenyamaza tu. Huyu apewe kazi mapema mapema. Mara tunasumbuana watu, oh, sisi tumpe mpaka end of the season ya nini? Coach mgani zaidi anaweza piga watu hivyo? Coach mgani anapiga watu anaua? Hata unajua uko namba ngapi? Namba 1 anapiga, namba 2 anapiga, namba 3 anapiga. Hapana. Huyu Carrick pia hapana. Huyu anapenda timu kubwa sana. Huyu anapenda timu bora sana, tunampenda hivyo. Guys, tunachanganyikiwa, guys, tumpe permanent ama tufanye aje? Tumpe permanent ama tufanye aje? Juu ni mbaya. Sasa ni mbaya, tunasikia tuko na Everton. Wale ni hapa tu.
Day 506 of not cutting my hair until Man United win 5 games in a row. It was a long enough wait in between games, but Everton away today. Let's get it.
Ati nasikia sasa kuna kafununu watu wameweka pahali ati Chelsea wakidraw lazima ndugu yangu adraw. Eh? Ati lazima ndugu yangu adraw. Ulisikia wapi wewe? Ulisikia wapi? Kila mtu ako na msiba wake na kila mtu ako na shida zake, ajitegemee peke yake. Ndugu yangu lazima kesho ashinde. Manza amekaa sana kwa hajacheza. Sasa ako na dry spell ya mabao. Yaani sasa Everton mjitayarishe tu. Mpe ndugu yangu 3 points na bao kama 5 peke yake. Juu sasa ile mabao anawafunga ni mingi tena sana. Ati Chelsea ushaona Chelsea wameitwa Manchester pali. Chelsea wanaitwa Manchester pali. Chelsea ni red ama Chelsea ni blue. Hiyo story ya cheneni bana. Hiyo story ya cheneni ati wewe umekuwa mandugu wapi? Mandugu wapi? Ndugu yangu hii game anashinda ya kesho. Hii game Everton anashinda mambo mingi tena sana. Bao kazi zitapungua zitakuwa 5. Bao kazi zitapungua zitakuwa 5. Msimamo ni ule ule. I support my brother Manchester United to win against Everton kesho bana.
Man U anachapwa tu. Maybe Mbeumo akiona afunge bao moja itakuwa 2-1, lakini Man U wanatandikwa.
Yes. Wanatandikwa.
Wanatandikwa.
Arsenal wanapatana na Chelsea next.
Unajua mimi siwezi support mtu yoyote.
Yes.
Kila mtu win game zake.
Yes.
Lakini maybe hiyo siku nitakuwa side ya Arsenal. Juu sitaki Chelsea wanifikie.
Yes.
Arsenal wako huko juu.
Yes.
Naweza jikaza nikuwe side yao.
So game ya Chelsea na Arsenal na support Arsenal.
Hapo nitajaribu kusupport Arsenal. Hapo at least Arsenal wafunge 1, Chelsea watoke na sufuri yao.
Yes. Yes.
Ilikuwa tarehe 24 Novemba mwaka wa 2025 pale Old Trafford, Jumatatu, Everton wakatupiga wakiwa na red. Alafu sasa tena Jumatatu tarehe 23 tena tunaenda kwao, yaani ni Jumatatu Jumatatu. Mnafikiria huyu ni Amorim? Carrick atawapiga vibaya. Carrick kwanza ni time nzuri ya revenge. Hebu acha niangalie masaa. Hii kwanza hii ndio time nzuri ya revenge. Yaani unapiga revenge masaa, hata nashuku masaa inaweza kuwa tu yale yale. Masaa ni yale yale. Hebu acha nione. Saa 5. Saa 5. Tena inarudiwa saa 5, Jumatatu saa 5, Jumatatu saa 5, tarehe 23 ni vile ile ilikuwa ina hii. Nawaambia ni mbaya. Time nzuri ya kupiga revenge. Kupiga revenge kwao.
Everton versus Man United. Najua Man United mahali wako wanadhani walipata Mwakenya. Ati juu tulidraw na Burnley pia watadraw na Everton. Hiyo ndugu iliisha. Hiyo hivyo twin uliisha. Leo mnagongwa, hey, mnapigwa na Everton. Na msipopigwa leo nimewaruhusu mniite mbwa. Na hata si chihuahua. Mporoporo. Sijui kama mnajua mporoporo ni nini hiyo. Juu hakuna venye Man United wanaweza piga Everton. Wanapigwa leo.
Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa.
United against Everton. So guys, najua kuna watu wengi wamesema sijui Everton itapiga Man U, Man U haiwiningi, huwa Man U huwa haiwini saa Mondays. Acha niwaambie. Ha? Mambo imebadilika. Mambo imebadilika. Especially kumbukeni tunaenda away. Na away Man U imekuwa ikiwin away. Mnajua away game Man U imekuwa ikiwin. So tunaenda away, mambo imebadilika. Hii ni Carrick ball tena, mkumbuke. Na Everton ilitupiga na 10 men, 10 men kwa sababu maplayer wetu walikuwa wameenda AFCON. Si pia nyinyi mnajua. Mnajua. Na mwisho hii timu, okay, hii timu ilitupiga last time. First leg ilitupiga. Tujakataa. Lakini ukitoa hiyo kutupiga hiyo, hakuna siku nyingine hii Everton imetupiga kwa last 8 matches. Hakuna. Hakuna. Na kuna zile tulikuwa tunazipiga mingi mingi. 4, tunaipiga 4, tunaipiga 3, tunaipiga 2, tuna draw pengine kukiharibika. Sasa hii ni ya win kwa Manchester United. So si hatuna stress. Hii tunajua ni ya win. Leo tunaenda namba yetu. Tunaenda namba yetu na hii Aston Villa tunaiangalia sana. Tunaweza ipita anytime. So guys, ni kubaya.
Sasa unaona hii Everton tuipige ngapi?
Hii Everton iko na hasira.
Tuko na hasira.
Unajua vile ilitufanyia wakiwa 10.
Vibaya sasa hivi
Tu umesikia Michael Carrick Anapigwa kweli?
apigwangi. Apigwangi.
Tunaenda hapo kwao.
Na sasa nikuulize, tumekaa kutia mabao siku ngapi?
Tumekaa ni wiki ngapi?
Hii kutu ya mabao.
Tuko na kutu.
Hii kutu.
Kumbe tunatoa nayo Everton.
Na huko Hill Dickinson.
Shot ngapi?
Ni shot after shot.
After shot.
Shot after shot.
Lazima wasikie vizuri.
Shida ni hatujui.
Hatujui ni ngapi?
Huko ni training ground.
Ni kuattack Basi ushawaambia Everton kitu gani?
Na kuua. Ati Everton gani? Gani? Everton ni kwa Carrick.
Hiyo ni haiwezi.
Ilitupiga na Carrick.
Michael Carrick ayo hakutupiga tukiwa na Carrick.
Walitupiga na ule jinja mamgani sijui anaitwa Sijui ni Amorim.
Alikuwa anaitwa nani? Amorim.
Sasa hii ati Everton.
Huu ni Carrick.
Huyu ni Carrick ball haipigwi.
Tunakuja.
Hii hapigwangi.
Hatupigwi.
Kuna Bruno Fernandes. Ako.
Bruno wako.
Matheus Cunha.
Ako.
Benjamin Sesko anaingia kufunga.
Ako.
Bryan Mbeumo.
Aui wako.
Uncle Casemiro huko midfield.
Ai jameni, anashikilia vizuri.
Alafu kwa nyuma unajua nani? Lisandro Martinez.
Nani? Hapiti.
Hapiti.
Nani atapitika hapo?
Harry Maguire.
Ah, upite nani hapo?
Ah, na unajua nani anashika hiyo game?
Nani anashika?
Senne Lammens.
Ah, the best goalkeeper.
Ule hata apigwi shot.
Ay, ay, ay.
Ataki ule hana kutu.
Watakuwa na zero shot on target.
Ule Ah, shida ni hatujui.
Hatujui ni ngapi.
Ni kuattack.
Na kuua.
Ah, hiyo Hiyo zinaona nikiwa phone.
Ushasema. Phone, ama tano.
Tano.
Ama sita.
Weka tano, sita.
Ah, tuchukue tu nne.
Nne. Bruno afunge mbili.
Ziko sawa. Eh.
Bruno aje kwanza ako na kutu sana.
Ako na kutu.
Ako na kutu sana.
Cunha moja.
Cunha moja.
Atupe defender moja nani?
Shamani.
Maguire.
Maguire. Ah, Maguire hajafunga.
Zikuwe nne. Kichwa kama teke. Ushasema.
Anaingia paka anatoboa.
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu sita. Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni.
Carrick Ball is back. Yule jamaa asiyenyoa nywele leo anaanza tena kuhesabu upya. Games 5 Manchester ashinde ili mwanetu aweze kunyoa nywele. Sasa leo Manchester anakwenda kucheza na Everton baada ya siku 13 kupita. Manchester akapumzika kwa siku 13. Game yake ya mwisho na West Ham wamecheza tarehe 10. Mnakumbuka alidraw. Kwa hiyo itakuwa ni game ya 6 kwa Carrick akiwa anaiongoza Manchester United. Manchester amepumzika sana kwa sababu hana michuano mingine hapa katikati. Hana UEFA, I mean hachezi UEFA wala michuano mingine zaidi ya ligi. Kwa hiyo nategemea leo Manchester kwanza kushinda hii game kwa sababu wana sababu nyingi za kuwafanya wapambane kushinda. Moja, wamepumzika sana. Siku 13 ni nyingi sana. Mbili, Everton game ya kwanza kwenye mzunguko wa kwanza alimfunga Manchester pale Old Trafford. So Manchester leo anataka ku revenge kwa kushinda hii game. Sababu ya tatu, wanapaswa kushinda kwa kuwa game iliyopita wamedraw. So the only way ya kurudisha kwenye ile njia ambayo Michael Carrick ameanza nayo ya kushinda back to back ni kushinda hii game pia. Naamini wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu timu yao ni nzuri, hawana reason ya kulose hii game kwa vyovyote vile. Of course, sio game nyepesi, Everton nao sio wanyonge sana msimu huu hapa, lakini still naamini Manchester United kama mambo yakienda vizuri wanaweza wakashinda hii game bila shida yoyote ile. So tusubiri baadaye, game ni saa 5 kamili usiku. Niwakumbushe wale wote ambao mnataka kumiliki simu aina ya iPhone kufika pale dukani Apple Service Center. Kuna simu zote mpaka 17 Pro Max iPhone. Na uzuri ni kwamba huhitaji kuwa na cash. Kama una cash sawa, unapata simu. Lakini kama una pesa kabisa, wala usiwaze. Nimewatag hapa chini. Nenda kwenye akaunti yao, chukua namba zao, wapigie, waambie Chris kasema mnipatie simu na sina pesa. Watakupa simu na utailipa kidogo kidogo kwa muda wa miezi 12, yani mwaka mmoja. So wewe ambaye una shida kumiliki iPhone, acha kuhangaika. Mwezi wa pili tunaelekea wa tatu, chukua tambo lako sasa hivi bure kabisa, alafu unakuwa unalipa mdogo mdogo tu bila stress yoyote ile.
United against Everton. So guys, najua kuna watu wengi wamesema sijui Everton itapiga Man U, Man U haiwiningi, huwa Man U huwa haiwini saa Mondays. Acha niwaambie. Ha? Mambo imebadilika. Mambo imebadilika. Especially kumbukeni tunaenda away. Na away Man U imekuwa ikiwin away. Mnajua away game Man U imekuwa ikiwin. So tunaenda away, mambo imebadilika. Hii ni Carrick ball tena, mkumbuke. Na Everton ilitupiga na 10 men, 10 men kwa sababu maplayer wetu walikuwa wameenda AFCON. Si pia nyinyi mnajua. Mnajua. Na mwisho hii timu okay, hii timu ilitupiga last time. First leg ilitupiga. Tujakataa. Lakini ukitoa hiyo kutupiga hiyo, hakuna siku nyingine hii Everton imetupiga kwa last 8 matches. Hakuna. Hakuna. Na kuna zile tulikuwa tunazipiga mingi mingi. 4, tunaipiga 4, tunaipiga 3, tunaipiga 2, tuna draw pengine kukiharibika. Sasa hii ni ya win kwa Manchester United. So si hatuna stress. Hii tunajua ni ya win. Leo tunaenda namba yetu. Tunaenda namba yetu na hii Aston Villa tunaiangalia sana. Tunaweza ipita anytime. So guys, ni kubaya. Huh?
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend.
Watangoja wakidhania tutachana, tumeshaivana na ichapo siku na mchana.
Manchester United. Sisi na point 3. Manchester si ni leo. Manchester mikono juu.
Sijui ni mimi nafikiria vibaya ama ni mimi naona vizuri. Last time Manchester United ilichapwa na Everton, Everton ikiwa na red. Hiyo game ilichezwa Monday usiku. Ilikuwa it was on a Monday night. Eh? Hii game ya leo Manchester United vs Tottenham inachezwa on a Monday night. Sijui kama mna feel venye na feel. Eh? Sisemi kuwa Manchester United inaenda kuchapwa. Wanaweza shinda cause wako na form nzuri. The last match wali draw. Na ukiangalia Manchester United wamemaliza almost 14 days ama ni 12 days ndio kuja wacheze game yao ya ligi. Kumaanisha wamepumzika sawa, hata kama ni hizo off maplayer wamepewa off mingi. But sijui mbona na feel hii fixture inakuja at a time, the same time, kama unakumbuka hiyo time yenye Manchester United ilichapwa ikiwa na red, nani Everton ikiwa na red iliwachapa Old Trafford. This time round wanaenda kwa kiwanja ya Everton. Oh, right. Manchester United fans, sitaki kuwa disappoint, but wacha tu niwaambie ukweli. Hii game Msipoenda na makali yenye mmekuwa nayo. Mcheze venye mlicheza na game ya Arsenal, Manchester City, Fulham, name them, hizo game zenye mmeshinda shinda. But mkikuja na mentality ya mlicheza hii game ya juzi ilikuwa versus what? Hii game yenye mlidraw versus West Ham. Everton inawachapa mapema. But me, I believe Manchester United mnaweza shinda hii game cause mko na all thing in our favor, kila kitu in our favor. Maplayer wamepumzika sawa, eh? Wako sawa, wako strong, I believe. So Everton versus Manchester United. This is a game to watch. Na mind you, hii ni game yenye it has decide the top four race inaekaaje. Eh? This is not a easy game. Kumbuka hii si game rahisi. But on another hand, it is a must win for Manchester United because Manchester United wanataka wakuwe kwa hiyo top 4. Eh? Wakuwe kwa hiyo top 4. Na itakuwa ya muhimu ama ya maana Manchester United wakishinda hii game cause watakuwa wameenda sasa wako 45 points plus 3, hiyo ni 48 points. Watakuwa wameenda clear 48 points ahead of the table. Eh? Na hiyo itakuwa ina cement their position for them to be in that top 4 race. That's why inasema it's a must win game for Manchester United. But mind you, it is a tricky game. Because Tottenham, the last game walicheza na Manchester United, Tottenham, they had one man down, but walishinda hiyo game. But it is what it is. Wacha tuone venye maplayer watacheza, wacha venye wataamka. Let's wait and see. Tunaweza ongea hapa at the end of the day, this is my opinion and I'm entitled to my opinion. But I believe Manchester United wako na all weapons to win this match. Wako na all, yani kila kitu imewafavor, hawana injuries mingi at the moment, wako na form. Una get? That's why I believe Manchester United can win this match. But mind you, wasiende hii game wakiwa comfortable sana.
For the last fortnight. They take to the pitch on Monday, last game of this particular game.
Well, they got some teams when they were really not at their best time. Like, let's say when they took on Arsenal, it's big games, Spurs, Liverpool, Manchester City. But now these mid-table teams are teams that give them headache. They were very close to losing to, is it West Ham? A couple of weeks ago. And now they play another team that you don't really know what they bring to the table on that day, and that is Everton under the lights at home at the new stadium.
Hill Dickinson.
Yeah, I honestly don't see United. I don't see either team winning this game. I think like I'm going to sit on the draw.
Do you think it's going to be a draw as well?
I don't think so.
I don't see Everton losing this game at home.
I see Everton winning this game.
You think United's purple patch? No, United is the only team that hasn't in 2026.
That has not lost this year. Yeah. No, I honestly see it drop because he has to drop points at some point. And Man U, if it's anything they do, you know, I'll use us against to use the same. The way people always say, just you don't have to talk. Arsenal will show you. Same as Man U. The way they've been playing fantastic. But I honestly see Everton winning.
Listen,
I think Everton plays Europe next season.
Ever since this guy, we'll talk about Everton shortly. Ever since Michael Carrick took over this team, I mean, at one point, United fans were in the conversation, and Saddam used to say it a lot of times, they're in the conversation for, they did a title charge.
Yeah.
It's just that they showed up late. But they are
late on time.
But United are currently now sitting fourth, 5 points behind Aston Villa, who are third, probably cementing that third position. But they are a point above Chelsea and 3 points above Liverpool. And of course, 5 points above Brentford, who are the only probable threats in that particular hierarchy. I mean, success for them would be to make it to the Champions League.
Oh, for sure.
But I don't think it's just But I don't think it's just success.
overachieving.
I think them making it to the Champions League should be the bare minimum. Because if you're playing one game every Monday until the end of the season, the only time United probably play a weekend game is the final day of the season, where all of us have to play.
Oh, so Lotan is saying they're like Bodo.
Kitu kama hiyo.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele ngine iende